Haleluya, mtu wa Mungu, karibu tena katika klipu hizi. Klipu zangu inawezekana na part 1 na part 2 kwa sababu huwa sitamani ziwe ndefu sana. Karibu tena katika mwendelezo wa ile klipu ya kwanza ya kwamba saikolojia katika makundi au saikolojia ambayo inaitwa mob psychology au saikolojia ya usingo. Mungu anaamini katika usingo. Ibada, Biblia inaamini katika usingo. Watu waliofanikisha mambo waliamini katika usingo. Ndio maana kama sikusoma kwenye ile clip iliyopita, ndio maana nisoma andiko fulani hapa katika ile Wakorintho wa kwanza 7 mstari 29 anasema hivi. Wakorintho 7:29 anasema hivi: lakini ndugu, unasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale watumikiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Sasa unaona maandiko na maelekezo kama haya, Paulo anaamini katika usingo. Yaani wewe ni mtu ameoa, bado anaamini kwamba wewe ambao umeoa, katika hiyo hali hayo ya kuoa, fanya kama huna mke, bidii yako iwe kubwa kama kijana. Na ni kusudi langu na ni ombi langu kwamba Mungu naomba nisaidie sana, kwa sababu huwa najiona hivi nilivyo, Mungu ameniokoa katika umri mdogo nilionao, katika umri mdogo nilionao ameniokoa hivi na kunifanya kwa sura kama hii. Unaambia Mungu hapa liko kusudi kubwa sana, na kusudi lako wewe Mungu sio kwamba nije kuoa, kwa sababu kuoa ni jambo ambalo hata mpagani anaweza, ni jambo ambalo ni rahisi sana, ni jambo rahisi sana. Sasa haiwezekani ukaniokoa ukanitumia gharama kubwa sana kunifanya nikasimama katika wokovu kwa sura kama hii, alafu mwisho wa siku nije kuongeza fujo duniani hapo, kuja kuzaa mtoto ambaye anakuja kuwa mvuta bangi, kuja kuzaa mtoto ambaye anakuja kuwa malaya, kuja kuzaa mtoto ambaye atakuja kuwa mvuta bangi, atakuja kuwa mlevi, atakuja kuwa mwizi, atakuja kuwa mtukanaji, atakuja kuwa mtoa rushwa, atakuja kuwa kiongozi wa serikali akaumiza watu wa Mungu, akaumiza wananchi wenye hali ya chini, akaumiza wanyonge, akawa anataka rushwa. Kwa ni kitu ambacho naomba Mungu kama Mungu nisaidie katika hali yoyote ambayo wewe Mungu ulikusudia kwangu iwepo, basi naamini iko picha kubwa ambayo katika hiyo picha na nikimsoma Paulo namuona hiyo picha. Mungu alimuokoa Paulo, alikuwa anakusudi naye kwamba wewe Paulo nakuokoa, nimeuona moyo wako wakati uko Misri, nimeuona moyo wako wakati uko Misri. Ndio maana mtumishi wa Mungu Robert siku moja mara nyingi wakati akiwa anatuhubiria hapa kanisani huwa anatuamini kwamba, anatuambia kwamba Mungu alitupitisha Misri, alijua kwamba sisi kule kupita kwetu Misri itakuwa rahisi sana kwenda kuwafuata wengine ambao tumewaacha Misri. Na ni ombi langu, ndio maana hata wakati kama huu kwa uchache, japokuwa bidii yangu iko chini sana, lakini ni ombi langu kubwa sana kwamba bidii yangu Mungu uifanye imara, uimarishe, uingize ule ujasiri na zile nguvu za Roho Mtakatifu zijae ndani yangu, ili ile neema yako katika maneno niyanenayo basi iwepo katika kinywa changu. Kwa wakati kama huu ninataka tushirikiane hili jambo ya kwamba Mungu anaamini katika usingo. Katika hiyo hali ulionayo wewe kama binti, wewe kama kijana, wewe kama mama, wewe kama baba, wewe hivyo ulivyo peke yako, achana na huyo mume wako, sio achane nao uonde uondoke nyumbani. Yaani usimhesabie katika mipango ulionayo, jihesabie wewe kama wewe. Unaweza kufanikisha mangapi makubwa, sio mangapi ya chini, mangapi makubwa. Unaweza kufanya jambo gani la maana lenye mshindo ambalo watoto zako wakipita mtaani watasema yule ni mama yetu, watasema yule amumjui, aliyeimba huo wimbo ni mama, aliyeimba huo wimbo ni dada, aliyeimba huo wimbo ni kaka yangu, aliyeimba huo wimbo ni shangazi yangu, aliyeimba huo wimbo ni ndugu yangu, ni mpangaji mwenzangu huyo. Jambo gani kubwa la maana? Jambo gani kubwa la maana? Unasikia kuna mhubiri fulani anavuma sana Tanga kule, anafanya jambo kubwa la maana. Unasikia mbarikiwa, mbarikiwa mjomba wangu, mbarikiwa, mbarikiwa mjomba wangu huyo. Sasa ni kitu fulani ambacho yeye kuja kuwa hivyo ni watu ambao walikuwa na ile personal mentality, personal vision. Yaani anaufahamu ni kweli kanisani kwao walikuwa wanaabudu wengi. Maneno yale ambayo yamemfanya yeye kuwa hivyo, mbarikiwa leo mchungaji wangu, mbarikiwa Mwakipesile kuwa hivyo leo alivyo. Sio kwamba alikuwa mchungaji alikuwa anamfuata chumbani au nyumbani kwake, mbarikiwa kama mbarikiwa. Kuna bidii inabidi ongeza kwenye. Ni kanisani pale pale panaongelewa kwamba bidii katika ibada, panaongelewa hamasa kumwabudu Mungu, panaongelewa utakatifu, panasisitizwa usafi wa moyo. Pale pale wengine Picha zao ni dhaifu sana. Pale pale yuko mmoja amesimama na picha kubwa ambayo mataifa mengi duniani wanaitazama hiyo picha. Kwa sababu katika picha nyingi za kimungu zilizopo duniani, ile pale ni miongoni mwa picha ya kimungu kubwa ya maana inayong'aa Tanzania. Sasa unaona kitu kama hicho, sio kwamba yeye akati anafundishwa hii elimu ya kimungu, sababu elimu za kimungu watu tunafundishwa, tunaingiziwa. Sasa wakati anafundishwa hawakuwa wengi, hawakuwa peke yake, walikuwa wengi. Na katika wale wengi akainuka mmoja na picha kubwa. Hiyo ina maana gani? Inaonyesha kwamba huyu mmoja alikuwa na personal mentality, alikuwa na personal vision, alikuwa na mtazamo binafsi juu ya ibada, juu ya kuomba alikokuwa anaomba. Alikuwa na mtazamo binafsi kwamba haya maombi ninayoyaomba yako, kuna uwezo fulani, kuna hali fulani ambayo yanaweza katenda katika maisha yangu, hali ambayo naamini tu siku moja kwamba itakuwa ya maana sana. Kwa sababu ibada popote zitakapokuacha bado zitakuacha juu sana, lakini kule kukuacha juu ambacho kutakuacha katika namna ambazo wewe hujielewi, utabaki kuwa ni mtu wa ovyo sana. Na mimi naaminiki maandiko haya, huwa siamini kwamba mbinguni kunaweza kuwa kwepesi hivi. Mbinguni hakuwezi kuwa kwepesi hivi. Mbinguni hakuwezi kuwa kwepesi hivi, kwa sababu kuna maandiko fulani hapo yanasema katika ile Ufunuo kwamba na hapana kitu chochote kinyonge kitakachopita katika huo mlango huo. Ile ule Ufunuo 21 kama sijakosea. Kama niliwekea alama. Mstari uko mbali kidogo. Kwa sasa hapana kitu chochote kinyonge ambacho kitapita katika huo mlango, ana kuingia kule mbinguni. Chochote kinyonge ambacho kiliondoka hapa duniani kikiwa kidhaifu, kiliondoka hapa duniani kikiwa cha ovyo, kwa sababu chenye kiliona chenye ni mwanamke, chenye kilijiona ni kijana kijaoa, kikaamua kuwa kinyonge, kikaamua kisiwe na bidii kubwa. Kule akitaingia kule, ni kweli kilifanya ibada, ni kweli kilijitaabisha katika mengi, lakini hakikuwa na bidii ya kutaka kwamba kuna mambo fulani makubwa anatamani yawe, hata heshima fulani na msuli katika imani ukawa kubwa sana. Biblia inasema kwamba kinyonge chochote hakitapita katika mlango ule, kwa sababu mbinguni mimi navyoona kwa ungana navyoona navyosoma Biblia, naamini ni mahali fulani ambapo ni pagumu sana, ni pagumu sana, ni pagumu sana kupaingia, kwa sababu tunaongea hivi mtu awe na mtazamo binafsi, kwa sababu hata kuna wakati fulani mgumu sana unaweza kuja ukaupitia. Mimi naona wazazi wangu wakati wanaopitia kama huu ni wakati fulani mgumu sana, ni wakati fulani mgumu sana, mgumu sana, ni mgumu sana. Hata ukimwona anacheka ni ile kucheka tu kwamba aingize tumaini kwa mtu mwingine. Hata ukimwona anafurahi ni ile aingize tumaini kwa mtu mwingine, lakini kiuhalisia ni wakati fulani mgumu sana. Na katika imani vipindi kama hivi vinakuepogi. Kuna wakati fulani ambapo unakuwa unapitia kwamba unakuwa uone mbele itakuwaje kesho, unakuwa unaiona kesho, unaiona kesho ngumu sana. Unapokuwa unaiona wiki ijayo, unaiona wiki ijayo ngumu sana. Na unakuwa unaona kwamba hivi wiki ijayo itaisha, itavuka kweli nikiwa kwenye hali kama hii, itavuka kweli nikiwa kwenye hali kama hii, itavuka kweli nikiwa katika namna kama hii. Kiuhalisia mtu wa Mungu, tunachotakiwa tuongeze bidii katika mambo mengi mema, tuamini ya kwamba sisi kama sisi kwa maelekezo haya tunayopewa, iko picha kubwa ambayo inaweza katokea katika maisha yetu, iko picha kubwa ambayo sio itatokea kimiujiza kwa bidii tutakazokuwa nazo, kwa sababu kiuhalisia kweli kwenye kuhubiri injili nje naweza nikawa niko nyuma sana, lakini bidii yangu na moyo wangu ni kwamba nataka umwelekee Mungu sana. Moyo wangu kukaa mahali pa ibada ufunguke kwa kiwango kikubwa. Kiuhalisia mtu mwenye mtazamo binafsi atakuwa na namna nyingi za yeye kujipigia tathmini kwamba mpaka nimefanya ibada kwa miezi 3, nimefanya ibada kwa miezi 4, nimefanya ibada kwa miezi 6. Hizo ibada ambazo nimefanya kwa miezi 6 zimenileta katika sura gani? Zimenileta kwenye hatua gani? Zimefanikisha jambo gani la muhimu katika maisha yangu? Katika namna kama hizo ndipo ambapo huyo mtu mwisho wa siku anaweza kujikuta amefika kwenye ile picha kubwa, amefika kwenye ile hatima kubwa, amefika kwenye lile lengo kubwa la milele ambalo Mungu alimuokoa kwalo. Kwa sababu siamini kama Mungu alituleta hapa duniani ili tupite tu. Kiuhalisia hapa duniani ili kupita panahitaji bidii sana, panahitaji bidii katika namna yoyote. Nashindwa maelezo yangu naweka sura gani, lakini title yangu sijabase nao sana, lakini maelezo yangu yamebase kwamba tunapokuwa kwenye mkusanyiko kama hivi, katika mikusanyiko ya shuleni au ya kanisani, watu wengi huwa wanajikutaga automatically wamepoteza ile picha kwa sababu ya marafiki ambao hata wakuta pale. Wakati ni kwamba wakati anaondoka Misri aliwaacha marafiki, na anapokuja huku anakuja anakutana na marafiki wengine ambao hawana bidii. Ndio maana unapokuwa unachagua unafanya selection ya marafiki, lazima uwe makini sana. Ni kweli tunaongea na watu wote na tunatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote kama maagizo yatuagizavyo. Yaani tunatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tunatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, lakini Katika wale watu ambao tunakuwa na amani nao, lakini huwa tunatafuta marafiki fulani muhimu ambao tunaamini katika hao marafiki tukiambatana nao na tukienda nao pamoja, basi wanaweza kuwa sababu ya ile picha kubwa ya milele kuweza kukamilika ndani yetu. Kwa wakati huu nisingependa niongee sana, lakini ni kwamba tujaribu, wewe jaribu kubadili mtazamo ulionao katika yale maombi unayoyaomba. Usiombe maombi ambayo atakuwa anakuonyesha kwamba mbona na yule anaomba taratibu, mbona yule anaomba kidogo kidogo, mtazame yule dada anaomba kidogo kidogo, lakini tu mbona anaheshimika, mbona tu mchungaji anamuona yuko vizuri, mbona haumuonei mashaka. Kitu kama hicho kitakupotezea mtazamo, kitakupotezea mtazamo. Nadhani kwenye clip iliyopita nilikuwa nimeongea kwamba darasani unaweza mkawepo wanafunzi wengi, lakini katika hilo darasa, katika wanafunzi wengi wako wengine wanapata division 3, na katika hilo darasa akatokea mwanafunzi mmoja amekuwa TO, yani amekuwa Tanzania 1. Katika wanafunzi wote 200,000, 500,000 wamefanya mtihani Tanzania, yuko mwanafunzi mmoja ataibuka atakuwa mwanafunzi wa kwanza Tanzania. Yani katika wanafunzi wote yeye ndo ameongozea wote. Kama kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Elias Kiombo. Anaitwa Elias Kiombo. Yeye katika mwaka 2012 kama sijakosea, aliongoza Tanzania nzima. Kwa na average kubwa, haijawahi tokea Tanzania imeanza mpaka leo Tanzania inapoendelea. Hiyo average haijawahi gusa. Haijawahi gusa mtu, na ni mtu ambaye hata chuoni alivyoenda, mwisho wa siku alishindwa kuishi maisha ya chuoni, akadisco. Sababu alikuwa akifika kule shuleni, yaani alikuwa hataki mwalimu aongee cha uongo. Sasa mtu kama huyo kufikia kwenye hiyo hatua, hauwezi kuniambia kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaambatana na mtu yoyote. Alikuwa ni mtu fulani mwenye mtazamo binafsi. Maelezo yangu yanaweza yakawa maelezo fulani ambayo hayatoshi, lakini lengo na kusudi ni kwamba tuweze kuwa na mtazamo binafsi, tuweze kuwa na fikra binafsi ambayo itakusaidia kuweza kupiga hatua fulani katika maeneo fulani, uweze kuvuka katika hali fulani, na hata uje utengeneze hatima na heshima fulani kubwa ya milele. Basi katika wakati huu nikutakie neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe na mkono wa Mungu kutangulie popote unapoisikia klipu hii, na tuendelee tu kuongeza bidii kwa sababu muda ubakiao si mwingi sana, na sisi tuutumiao ulimwengu huu tuwe kama tutumai sana, basi ili tuzidi kumwelekea ule Mungu na kuzielekea njia zake sana. Mtoto wa simba ni simba. Amen.